Wizara ya Kilimo kusitisha uagizaji wa mahindi kutoka mataifa ya Uganda na Tanzania kwa madai kuwa mahindi hayo yana sumu ya kuvu. Wafanyabiashara wa mahindi wanakadiria hasara baada ya mahindi yao kukwama huko mpakani. Wakizungumza mjini Busia, mamia ya wafanyabiashara hao wamesema kuwa wameshangazwa na hatua hiyo, ikizingatiwa kuwa kuna afisi ya kupima mahindi katika mpaka huo.
Tulipovuka mpaka wa Kenya na Uganda, tulipata malori haya yaliyoegeshwa hapa nchini Uganda yakiwa yamebeba tani za mahindi yaliyokuwa yakitarajiwa kuvushwa Kenya. Mahindi haya pia yanapakuliwa kutoka kwa malori na kurejeshwa kwenye maghala baada ya Wizara ya Afya na Ubora wa Vyakula sasa kusitisha biashara hiyo baada ya kubaini kuwa bidhaa hiyo sio salama kwa matumizi ya mwanadamu.
Tarehe 5 jioni ndio tulipata notice ya kuambiwa mahindi imefungwa. Hatukuwa tumepewa notice na tulikuwa tumenunua mahindi na tukaanza kupakilia mahindi. Hatukuwa tumepewa notice tusipakilie mahindi. Sisi pesa yenye tunafanya nayo biashara ni maroni tumepewa kwa bank. Na kwa hivyo tunaomba serikali itukubalie tutoe mahindi zetu, ni sababu hakutupatia notice ili tutoe mahindi zetu zenye ziko Uganda, ingine iko Maraba, ingine iko Kampala, popote penye Uganda iko kuna mahindi zetu za wafanyabiashara.
Waziri ajali watu wa Kenya, watu wake, kwa sababu ni pesa zetu ziko Uganda, sio pesa ya Waganda. Tumemwaga mahindi kwa mastoo na wale watu tumepatia mahindi yetu hatuwajui, pengine itaisha mwezi mmoja na wapeleke mahindi zetu. Kwa hivyo tunaomba serikali iwajali watu wake.
Hatukatai labda zingine zina sumu na labda kuna zenye hazina sumu. Hatujahakikishiwa kuwa kuna mashini imekuja ikapima mahindi yote yenye iko Uganda ikathibitisha kuwa haina ati ina sumu. Kwa maana mtu kama mimi nimefanya biashara ya mahindi zaidi ya miaka 20 na hii ndio biashara nimekuwa nikifanya. Saa hizi tukiongea, kuna magari Uganda zetu wa Kenya, magari zaidi ya 200 ambayo zimepakia mzigo, hatuna pa kuteremsha, hatuna pa kuweka, madereva wanahangaishwa na sisi wenyewe hatulali, maana ni pesa za mkopo. So tunaomba serikali yetu itujali, ituache tuingize mahindi yetu, maana hatukupewa hata kuambiwa ni kwa nini itafungwa na itafungwa lini.
Wanahofia kuharibika kwa mahindi yao msimu wa mvua. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Busia.